Vipi kama muda ambao unautumia kucheza magame katika simu yako ungekuwa na kuingizia kipato? Basi mimi siku ya leo nitakwenda kufahamisha application ama tovuti tano bora ambazo zinakuwezesha wewe kuingiza kipato kwa muda ambao utakuwa ukiutumia kucheza magame. Tovuti hizi nimezifanyia uchunguzi na nimekuletea tovuti ambazo zitakuwa zikikulipa. Achana na tovuti za kitapeli, leo nimekufanyia uchambuzi huu na nitakufahamisha hizi tovuti ambazo zitakuwezesha wewe kucheza magame na utakuwa ukilipwa kwa kila hatua ambayo unaipiga katika magame haya. Tovuti ya kwanza ni tovuti hii inafahamika kama Gameplay. Gameplay ni moja kati ya tovuti maarufu sana na za uhakika ambazo zinakuwezesha wewe kucheza magame na kufanya taski zingine mbalimbali, lakini utakuwa kulipwa coin na baadaye utabadilisha coin hizi na kuwa pesa na kuzipokea kupitia simu yako mkononi ama kifaa chako chochote kama unatumia kwenye PC. Lakini pia ya mfano ukiingia hapa unaona kama kuna taski mbalimbali. Mfano kuna hili game la kuspin na utakuwa ukilipwa. Unaona hapa naandika idadi ya coin ambayo utakuwa ukilipwa, na coin hizi baadaye utazibadilisha na kuwa pesa. Unaona kuna game nyingine mfano hili Easy Peasy utakuwa ukicheza na kuna idadi ya coin ambayo utakuwa ukiendelea kulipwa katika game hilo. Lakini ukiachana na hivyo pia kuna taski nyingine mfano kama hii ya kudownload application hiyo, utakuwa ukilipwa coin hizo na vitu vingine vingi. Kwa utakuwa ukifanya kazi hizi na utalipwa pesa kupitia simu yako mkononi. Application ya pili ambayo nimekuletea siku ya leo ni hii maarufu kabisa na nimeshawahi kuzungumzia katika video yangu iliyopita. Kama hujawahi kutazama video hii unaweza kutazama na ukajifunza zaidi. Application hii ni moja kati ya application bora. Kama unavyoona kuna magemu na taski nyingi sana, unaona ziko nyingi nyingi nyingi, na ni moja kati ya njia ambayo watu wengi nimeona wametumia na wamekwenda kutoa pesa zao ambazo wamezitumia humu. Kuna magemu mengi kama unavyoona hapa. Umeona kuna magemu mengi. Utakuwa ukicheza ya magemu na hapa chini wanakuandikia kiwango cha pesa ambacho unalipwa. Unaona hii wana dola 19.04, ni pesa nyingi sana, inakaribia 50,000 kama unavyoona. Lakini utakuwa ukicheza tu haya magemu na wanakuhitaji wewe ufikie level fulani au hatua fulani, kisha utalipwa pesa yako ambayo imeandikwa hapo. Ni application za uhakika kabisa. Unaona magemu yako mengi, taski ziko nyingi. Lakini pia nimependa kwamba application hii inafanya kazi kwenye simu za aina zote. Wewe unatumia Android au unatumia iOS, nikiwa namaanisha iPhone. Ukija hapa juu umeona unaweka tick kulingana na kifaa chako ambacho unatumia. Kama ni Android utaweka tick hapo, utaletewa application au kazi ambazo zinaendana kulingana na simu yako. Kama unatumia kwenye kompyuta utagusa hapa desktop na baadaye utafanya kazi zako kirahisi kabisa. Lakini pia labda nikufahamishe, kwa sababu tunapenda kufahamu kwamba je, pesa ninazozitengeneza humu katika njia hizi nitazitoa kwa njia gani? Kwa sababu hatutaki kupoteza muda kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku tutakuja kugundua kwamba hatuwezi kutoa pesa. Kwenye swala la kutoa pesa, tukija kwenye hii tovuti kuna njia nyingi sana, karibu njia 7. Kuna hii inaitwa Stake, kuna hii inaitwa PayPal, Visa na hizi zingine chini hapa. Kwa upande wa PayPal, ni nchi chache sana za Kiafrika ambazo zinakubali PayPal, na kama upo kwenye hizo nchi inakuwa ni jambo zuri sana. Lakini kwa nchi zetu nyingi ambazo hazikubali PayPal, kuna njia hii ya virtual Visa card. Unaweza kutoa pesa kupitia Visa card. Lakini kizuri nilichokipenda kupitia tovuti hii ni kwamba una uwezo wa kutoa pesa kupitia crypto, yani pesa au sarafu za kimtandao, na baadaye ukazitoa hizi crypto ambazo utakuwa umelipwa kutoka kwenye wallet yako na kuzipokea kwenye simu yako. Yani inakuwa ni njia ambayo sio ya moja kwa moja, itaingia kwenye crypto na baadaye unazitoa, na ni njia ya uhakika ambayo inafanya kazi. Kama unavyoona hapa, mfano ukitoa kupitia Bitcoin, unaona hapo utalipwa $5, na baadaye hizo $5 zikiingia kwenye wallet yako ya kidigitali utaitoa katika simu yako kirahisi na utapokea pesa zako. Kwa hiyo utaamua mwenyewe utoe katika coin gani. Lakini sio tu kutoa, unaweza kaamua ulipe katika Bitcoin na baadaye ukatulia ukazihold, kama tunavyofahamu kwamba crypto huwa zinaongezeka thamani na zinaweza zikakua na thamani yake ikawa kubwa kuliko hela ambayo ulilipwa hapa mwanzoni. Basi application ya tatu ni hii inafahamika kama Cointiply. Na Cointiply nimeshawahi kuzungumzia hapo kabla, na leo nimeona bado tena ni fursa kubwa sana ambayo watu wengi hawaifahamu. Cointiply ni moja kati ya application maarufu na itakuwezesha wewe kubadilisha muda wako ambao unautumia katika platform hizi kuwa pesa. Utafanyaje hivyo? Basi jinsi ambavyo inafanya kazi, uta sign up na baadaye utakuwa unacheza magemu na utalipwa coin. Uta complete task mbalimbali zipo kwenye tovuti hii, lakini ofa mbalimbali, na baadaye unaweza kutengeneza pesa. Lakini pia kuna hadi hii option ya kuwatch videos na kuandika hizi tunaita review.
Mbalimbali, lakini wewe utaamua mwenyewe kitu gani kinafanya kazi kwako. Kama tu utapendelea kucheza magemu na utakuwa ukiingiza pesa kirahisi katika tovuti hii, inawezekana. Lakini jinsi ambavyo tovuti hii inafanya kazi, kwa mfano hapa nime login kwenye akaunti yangu, unaona utakuwa ukikutana na magame haya, offer na vitu mbalimbali katika tovuti hii. Utakuwa ukichagua game kama unavyoona hapa, magame ni mengi na wewe utafanya kulingana na mapendeleo yako. Lakini pia kama unataka kazi za aina fulani, mfano kama hapa kuna daily free spin, utakuwa ukichagua na utakuwa unaangalia vitu ambavyo vinafanyika na utakuwa ukifanya kazi ambazo zinapatikana humo. Mfano hapa kuna paid to click ads, unaona kuna matangazo ambayo utakuwa ukiyagusa unalipwa. Kuna vitu vingi sana, lakini kikubwa nilichokuonesha leo ni hii ambayo inaitwa kuinstall magame na application mbalimbali, utakuwa ukilipwa na kufanya vitu vingine vingi ambavyo ukiingia humu, ambao na matumaini ukiingia humu utakwenda kuona njia zote hizi na utafurahia tovuti hizi. Basi application ya nne ambayo nimekuletea siku ya leo ni hii inafahamika kama WeCash. WeCash ni moja kati ya application maarufu na zenye uhakika wa malipo kwa watu ambao wanatumia simu za Android. Sasa application hii inapatikana Google Play Store na linki za kila njia ambayo nimekutajia ziko hapo chini. Kwa hiyo unaweza kugusa, lakini pia kama utatamani kutazama video za ambazo ni za maelekezo nilizozizungumzia, pia unaweza kuzipata hapo chini. Hii application na yenyewe itakuwa ikikuwezesha kufanya taski mbalimbali, lakini kikubwa kutakuwa kuna magame kama ambavyo itakuwa inaonekana hapo. Utakuwa ukicheza na baadaye utalipwa coin na baadaye utazibadilisha hizo coin na kuwa pesa kama tunavyofahamu njia nyingi za malipo ambazo zinapatikana mtandaoni. Sasa ningependa application ya tano ama njia ya tano, ningepata ufahamu kutoka kwenu, tungeshare hapa, kwa sababu ninatumaini kwamba ziko njia nyingi sana ambazo watu wengi wanatumia kutengeneza pesa mtandaoni, na kuna vitu vingi ambavyo ungeweza kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo andika comment yako kama kuna njia yoyote umewahi kuitumia na una uhakika nayo, unaweza kushare hapo na tukafahamu sote. Lakini pia ujumbe wa mwisho ama tip ya mwisho kwako wewe mwana maujanja ni kwamba njia hizi ni njia za kutengeneza pesa mtandaoni, lakini sio njia za kukupa utajiri haraka. Inahitaji uvumilivu, inahitaji kuwa unafanya kazi kila siku, utakuwa ukikusanya coin kidogo kidogo ama pesa kidogo kidogo, na mwisho wa siku baada ya muda, baada labda tuseme mwezi au miezi miwili, unajikuta una pesa nzuri ambayo unaweza kuitoa. Lakini huwezi ukafanya kwamba siku moja tu uingize pesa nyingi sana na tayari utoe uwe umetajirika. Hapana, haiko hivyo. Inahitaji kufanya kazi kila siku kidogo kidogo. Chagua moja kati ya application ambayo umeiona hapa ambayo itakufaa, na kisha utakuwa ukiifanya hiyo kila siku kidogo kidogo, na baadaye utajikuta una pesa nzuri ambayo itakusaidia kwenye mambo yako madogo madogo kirahisi. Mpaka wakati mwingine, hakikisha umesubscribe na kuendelea kufuatilia video zetu hapa Maujanja Zone. Asante.